Ilikuwaje?
Sawa, siku hiyo nakumbuka ilikuwa mida ya mchana, niliona tangazo kwenye peji yako. Nikachukua namba zako nilikuwa nazo kwa sababu before nishe kupiga simu hapa ukaniambia kuna nafasi tu za kazi za ndani, nikasema hiyo mimi siwezi. Kwa hiyo siku hiyo baada ya kuona hilo tangazo moja kwa moja tu nilipiga simu. Nilipopiga simu nikakuelezea kwa ufupi, ukaniambia kata simu tutumie kwa text. Nikakata, tukawa tuna chat. Baada ya hapo ukanielekeza, ukanipa na namba za huyo mtu. Ukaniambia wasiliana naye itakapokuwa utanijulisha, nikakwambia sawa. Kweli nikapiga ile namba, nikaongea naye, akaniambia kwamba tuonane kesho mapema kwenye saa 5. Ili kwa sababu akaniambia kwa sababu tutatoka hapo tutaenda kwa huyo mwenye duka mwenyewe, ukaongee naye hivi muonane, alafu tutoke hapo tufike mpaka nyumbani kwenu kwa sababu mimi ndo nitakuwa nasimamia. Nikamwambia sawa. Baada ya hapo nikatuma text tena huko kwamba tulipofikia ni hapo. Ukaniambia okay, Mungu akusimamie, uliniambia neno zuri tu hivi. Nikasema sawa. Kesho asubuhi nikajiandaa. Kwanza akawa anapiga sana yeye. Mpaka hata mamangu akashangaa, "He, ina maana mtu anahitaji kweli?" Nikasema mama, kwa sababu pale kwa Dajoi wengi wanaoenda wanautimao. Sasa mtu ina maana kaelekezwa na yeye mwenyewe anakuwa ana uhitaji kweli. Akasema sawa. Nikatoka mimi asubuhi tukaenda nikakutana mpaka pale wanapaita mwisho wa lami. Siwezi nikasema nitaandika. Kaniambia shuka mwisho wa lami, nikashuka mwisho wa lami, nikamwambia ndio hizo gari za Tandika. Kushuka pale nikatembea na yule mtu kama hatua kadhaa, kama kwamba alikuwa sasa ndo tunaenda kwa huyo boss ambaye aliniambia tangu jana. Kwa hiyo mimi sikushtuka alivyoniambia twende. Tukawa tunaenda, akanipitisha pitisha sehemu, tukafika sehemu akaniambia simu yangu inazima chaji. Nipe tu copy hiyo namba kabisa. Nikamwambia haya. Akakopi ile namba. Alafu akawa kama anapiga akajifanya simu imezima. Akaniambia niazime simu yako. Kwa mimi nikachukua simu nikampa, nikiamini kwamba ni mtu salama, kwa sababu hata ukimuona hivi huwezi kumdhania. Kwa nilivyompa simu yangu, sasa sijui ilikuwaje. Mimi nikajua tu ni mtu anaongea tu kama hapo hivi. Anaongea anaongea, naona mtu anaenda. Lakini mtu nikawa kama nimeshikwa sijui na kigugumizi, sijui sielewi, sijui nikasema hebu ngoja nimwangalie, naona mtu anazidi kutokomea. Mpaka nilivyoona simuoni kabisa ndo ufahamu ukarudi. Ndo nikaanza kupiga kelele. Sasa watu wakaona kwa nini sasa huo, ndo wengine wakawa wanasema tusimlaumu, haya mambo yapo, vitu kama hivyo, wakanipa pole. Nikaomba simu tena, ndo nikaingia tena Instagram nikachukua tena namba zako, ndo nikakutaarifu.
Kwa hiyo mtu kaondoka kwa macho unamwangalia hivi, yaani mpaka anaishia.
Ndio hivyo dada. Kwa sababu yani sehemu iliyokuwepo sijui hata nikuelezee vipi. Huwezi kusema kwamba mtu anaondoka au vipi. Alafu sasa na mimi nikawa na ile huyu mtu nimeletwa na mtu ambaye yuko sahihi. Sasa unaweza ukakurupuka wewe likampata tatizo pale, akapiga simu huku, bwana mimi mtu nilimuomba simu yamenikuta haya na haya. Yaani nikawa katikati sikuelewa.
Kwa hiyo umejifunza nini?
Naona kumwamini mtu tena.
Haya, mimi nimepambana, nimekununulia tena simu yako.
Nashukuru dada. Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Amina, uwe makini.
Nashukuru sana.
Haya basi jamani, niliwashirikisha kwamba dada aliibiwa simu yake na mimi ndio nilikuwa nimemlink na huyo mtu, lakini ndio hivyo nilimwambia jamani, usimwamini mtu yani kwa sababu tu umeelekezwa, hapana. Lakini mwisho wa siku kwa kweli naelewa simu zinatusaidia mambo mengi. Mimi mwenyewe shughuli zangu nyingi nafanya kwa simu na bado ni binti ambaye alikuwa anatafuta ajira. Kwa hiyo yani nikawaza vitu vingi kwa kweli, nikasema nitajitahidi, Mungu akinijalia nimtafutie kasimu kengine. Basi nashukuru nimepata, lakini nataka kusisitiza jamani, muwe makini, muwe makini kwenye PIGAKAZI huko, muwe makini kweli kweli.